Na Bwana kama jinsi.
Ninaomba nipunguzie njema ambayo Bwana ametupa. Haleluya. Inabidi siku ya leo iwe kwenye historia, kwa sababu mwanadamu ana historia, ulimwengu una historia. Siku ya leo nenda ukainote sehemu ya kwamba ni mwanzo ya maisha yako. Haleluya. Tunaenda kuomba maombi haya ya agano. Leo nitaomba uwe mvumilivu, kwa sababu tunaenda kusimika madhabahu hii rasmi kinabii. Haleluya. Tunaenenda kinabii, tunaenenda kwa uvuvio na kwa neno la Kristo. Tutaenda kuomba maombi haya ya agano ambayo tuliachiwa na Kristo Yesu mara 21. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kawaida yetu, tunafanya hivyo kwa ajili ya kwenda kusimika madhabahu hii rasmi. Tulikuwepo hapa Ijumamosi, tulikuwa nafanya utaratibu wa maombi. Pia leo Jumapili tunaenda kuisimika rasmi, na ni siku nzuri, siku ya Pasaka. Haleluya. Nitaomba tupate kuomba maombi haya. Ingia katika roho. Ukiomba katika roho utaona mafanikio mengi na majibu katika maombi yako. Weka mikono yako juu, ishara ya kujisalimisha kwake Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni,
Yesu Kristo utukuzwe.
Yesu Kristo utukuzwe.
Samahani. Yetu aliye mbinguni,
Baba yetu aliye mbinguni,
Yesu Kristo utukuzwe.
Yesu Kristo utukuzwe.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko mbinguni.
Hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu,
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni na nguvu na utukufu
na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.